Yani umehifadhi, yani ukiangalia utafikiri ni manager wa benki. Lakini hiyo unapewa kwa sababu ya kuhifadhi mtuni. Kuna mtuni fulani tulihifadhi katika hizo, alhamdulillah, na vichwa vilikuwa kidogo vinapokea. Lakini sasa hivi unakuta hizo mpaka ukae, yani waamke kiamu laili, hao wanakusumbua, wanataka mahindi, wanataka mchele, mara wanatafuta simenti ya lipu, fahimu tumekhwan, mara kuna rududi za kina Alibahero huko, mara sijui rududi. Sasa hivi kuna watu wengine watakiwa wafanyiwe radi kidogo, na Maanswari Sunna wanakusanyika. Kuna msikiti wao fulani wa kihizbi huko Bukoba mjini Kibeta, simenielewa. Wametuma matangazo kwamba watakuwa na kongamano, mihadhara ya kina mama Kibeta, simenielewa. Kuna mashehe kutoka huku Mwanza hapa, kuna wengine wanatokea huko, wamejiweka, hata sio kwamba ni kificho, wameweka mpaka sura zao, picha zao. Mmeliona hilo tangazo? Hamjaliona? Sisi tunaitahadharisha hii daura, tunaitahadharisha daura hii. Waislamu wa Bukoba wasiwaruhusu wake zao kwenda kwenye semina hizi za mahizbi. Hii hapa nimeiona hii. Anasema eti kongamano kubwa. Wewe, bismillahir rahmanir rahim, kongamano kubwa, kongamano ala wazni maandamano. Fahimtum ya ikhwan? Yani kongamano ala wazni maandamano, wama adraka ma maandamano. Fahimtum? Kongamano kubwa la kina mama, kongamano la kina mama. Jamani, mnawapeleka watu wake za watu makongamano, na wanawake waga wanasafiri, wanatoka sehemu mbalimbali. Kuna wengine watatoka hapa Mwanza, hawana waume zao, wanaenda. Mimi najua nawajua baadhi ya kina mama waliomba talaka kwa waume zao kwa sababu ya makongamano. Makongamano haya, makongamano ya Maanswari, makongamano ya kina Irunga. Mimi unanizuia mambo ya dini, bora unipe talaka yangu bwana. Mambo ya dini, wewe mwama, wewe tulia nyumbani kwako. Mambo ya dini yapi haya? Unatoka unaenda kusafiri, alafu wanaenda kukusanyika sehemu moja wake za watu siku tatu, wakati mwingine siku nne, wakati mwingine siku mbili, bila maharimu zao, bila nani maharimu zao. Ikuwa haji, mwanamke hatakii kwenda isipokuwa ana maharimu wake. Vipi anatoka hapa anaenda Bukoba, itaenda kwenye kongamano? Kongamano kubwa la kina mama, simenielewa? Tarehe 17 Disemba, mwezi wa 12, sio Jumapili. Wahadhiri, kuna bwana mmoja anaitwa Ali Zuberi kutoka Tanga. Ali Zuberi wa madraka ma Ali Zuberi, tunamjua. Wameweka picha. Sasa hizi picha zina udharura gani wa kuziweka? Simenielewa kwa nini answari? Si picha haramu au hizi za kuweka hizi picha zina udharura gani? Dawa gani mnaifanya kwa kuweka hizi picha hapa? Kuona watu wanavyokuwa wanajiachia, wala hawana tahadhari katika mambo ya hatari kama haya. Picha kabisa, wala sio video hizi, ni picha za photography zimewekwa hapa, zinatafuta nini? Fahimu tumewekwa mpaka muweke huyu picha yake Ali Zuberi. Mkiusema Ali Zuberi tu haitoshi. Fahimu tumewekwa kwa sababu tunasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah, qala Rasulullah. Kwani picha ya Mtume tumeitoa wapi sisi? Mtume hatuathiri bila picha yake. Tunasoma masahaba, qala Abu Bakar, qala Umar, qala Ali, qala Abdullah bin Mas'ud, qala Abu Huraira radiyallahu anhum ajma'in. Picha zao ziko wapi? Hatuathiriki tunapowasikia. Yani huwezi kuathirika na Ali Zuberi mpaka uweke picha yake. Ina maana wewe huwezi kuelewa picha yake ya nini hapa? Yaani kuna dharura gani ya kuweka picha yake kwenye hili litangazo? Wakamweka mwingine bwana mmoja anaitwa Hamza Kabona. Huyu bwana mmoja yuko Karagwe huyu. Yuko Karagwe. Fahimu tumeweka. Huyu Basi tu, lakini tushaka naye, tuliwahi kukaa naye huyu akhi, tutaraji kheri, Allah muongoze. Ana baadhi ya vitu tu yani vinamzingira zingira, lakini huyu anaielewa da'wa. Fahimtu? Anaielewa da'wa, na biidhnillah kuna ishara biidhnillah za kutoka huko, hamna namna, tuomba Allah muongoze. Fahimtu? Shida ni nini? Uridu bastata kafin asta'inu biha ala qada'i huquqi lil'ula qibali, kama alivyosema At-Tughrani, bastatu kafi khalas, ndio hiyo. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo huyu pia atakuwepo kwenye hiyo kongamano la kina mama, kongamano la kina mama kubwa. Haya, mwingine Hamza Mansuri, huyu wa kwetu hapa Mwanza. Hamza Mansuri na yeye atakuwepo. Huyu ndugu yetu tulikuwa tutaraji kheri huko nyuma, amesoma Damaji ya ikhwan, umeelewa? Manhaji alikuwa anajua, lakini sijui nini ya ikhwan. Na'udhu billahi min alfitan ma dhahara minha ma batan. Kuwa mwanzoni anayelingania dawa salafia na anajua dawa salafia, lakini nini shida? Fahimtum ya ikhwan? Fa inna alhayya la tu'man alayhi fitna. Fahimtum ya ikhwan? Haya, mwingine ni nani? Shahid Mwanza wa Abedi. Fahimtum? Picha zimewekwa hapa, yanakwambia yani. Mwingine sijui Abdul Jabbar Bujumbura. Kazi ipo, kumekucha. Fahimtum ikhwan? Kwa hiyo hawa wote hakuna kitabu kimewekwa hapa kitakachosomeshwa. Yaani wote hawa walipo, hakuna risala hata moja itakayosomeshwa ya mwanachuoni ambayo imewekwa. Mihadhara tu, wakina mama wake za watu wanaenda kukusanyika hapo kwenye kongamano kubwa. Fahimtum ikhwan? Sasa hivi unakuta wameungana, wameshaungana ungana nini dhidi ya dawa salafia, lakini alhasil ya ikhwan. Kwa hiyo tunashughulika naye. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mpaka urudishe zile mutuni ulizozihifadhi mpaka upate muda ufanye nini, muraja. Kwa hiyo watu kama hawa pia lazima wawekwe sawa, wabainishwe kwa watu, watu wajue. Simeelewa ikhwan? Tangazo hili hapa, picha zipo zimewekwa nini, faida ya picha hizi ni nini? Simeelewa ikhwan? Ni nini picha hizi kuziweka? Kwamba muhadhara upo unaendelea wa mashekhe watakaohudhuria ni fulani, wamewekwa hao mashekhe kwenye hizo picha. Hamjui kwamba picha ni haramu? Kupiga picha viumbe wenye roho si haramu? Nini si mlikuwa mnapinga haya mambo? Kilichowafanya mrejee huko ni nini? Kwa hiyo lazima unajikuta tuna shughuli nyingi na tuna mambo mengi ya kushughulika nayo kwa ajili ya hii dawa. Fahimu? Naam, tuendelee.